Okay, praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa nafasi njema ambayo ameweza kutupea. Ni upendo mwingi sana ambao ameweza kutukirimia mpaka siku ya leo tukaweza kupatana. So hii ni devotion, alafu nitauzia vitu viwili vitatu hapa, ndipo tukuwe na open meeting tuweze kuweka agenda mbili tatu ambazo zitaweza kuwa zikitusustain ama zikiendeleza kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza kufunga ule mlango kwa sababu ya upepo na pia isije ikabana. Kwa hivyo kwa sharing, praise God.
Amen.
Nakumbuka we have 8 laws of health which are popularly known, si ndio?
Mm.
Which is the acronym?
New start.
The acronym known for the 8 laws of health is New Start, si ndio?
Mm.
Si ndio? We are doing a devotion sharing but basing ourselves on the health topic.
Yes.
Amen.
Amen.
Aha, what does that represent?
Nutrition.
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 Nutrition. Exercise.
Then
Water.
Water. Sunshine.
sunshine. Tuongee, si ndio?
Mm.
T, temperance.
Temperance.
Ni hivyo ama
Yeah.
Yeah.
temperance, alafu
Air.
Air, rest,
Yeah.
Rest.
Trust in God.
Trust in.
God.
Okay, hii tunaweza tukaita lishe bora, si ndio?
Mm.
Kwa Kiswahili. Hii ni mazoezi, si ndio?
Mazoezi.
Yeah.
Mazoezi. Hapa ni maji.
Safi. Maji safi.
Tuweke safi kwa sababu maji sio maji kama sio safi, si ndio?
Mm.
Sunshine tunahitaji kwa Kiswahili
Jua.
joto.
Mwanga.
Mwanga ama jua.
Mwanga. Majua. Mwanga.
Jua.
Mwanga.
Miale jua.
Miale. Oh,
Wacha tuandike tu kuota jua, si ndio? Kuota jua. Temperance ni kuwa na kiasi.
Kiasi. Hewa safi. Hewa safi. Hewa safi.
Hewa safi, pumziko. Na la mwisho ni
Imani katika Kristo.
imani katika Kristo ama tumaini katika Kristo.
Tumaini.
Imani.
Ni gani inafaa zaidi, tumaini ama imani?
Tumaini.
Ha?
Tumaini.
Amin. Kutrust.
I will trust you.
One.
Ni tumaini.
Tumaini.
Imani ni
Sawa sawa, acha tuandike tumaini
Oh, yeah.
kwa Mungu, si ndio?
Mm.
Natumai kwamba zinaweza kuonekana. So hizi ndizo ambazo zinajulikana sana sana kama 8 laws of health.
Health.
Nilisema sitachukua muda mrefu, nataka kuchukua dakika kama 25 na nadhani kama 3 4 zimepita. Kwa hivyo nitakuwa haraka kidogo. Aha, jambo moja ambalo labda litakuwa tofauti kidogo na mafunzo mengi ambayo tumekuwa nayo. Mimi sitaanzia na nutrition, nataka kuanzia na trust in God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio, kwa sababu gani? Katika kitabu cha Ibrania 11 mstari wa 6 inasema, Waebrania 11 mstari wake ni wa 6. Nitafuta, nadhani sote tumefika na mambo ambayo tumekuwa tukipitia. Hebrews chapter 11 verse number 6. Kwa hivyo sasa hizi zote tutazifuta, tuende katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6 inasema,
Nasema
pasipo nini?
basi pasipo na imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Nitaomba wale ambao wako na King James Version. Najua hiyo ni Biblia ya Kiswahili lakini nataka King James Version.
Biblia yasema hivi.
Kwa hivyo kitu ambacho tunasoma ni trust in
God.
ama tumaini kwa Mungu, si ndio? Tumaini ama imani. Imani kwa Mungu. Imani kwa Mungu. Aha, tumesema ni Waebrania 11 mstari wa 6 inasema nini mwalimu?
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza,
Lakini pasipo imani haiwezekani
Kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima kwanza afanye nini?
lazima aamini kwamba yeye yuko
Lazima uamini kwamba Mungu yupo. Kwa sababu kama utaenda kwa Mungu lakini umuamini ni kazi bure. Lazima kwanza tuamini kwamba Mungu yupo, alafu baada ya kuamini
na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao.
na kwamba huwapa thawabu, or he rewards they that follow him. Amen.
Amen.
Kwa hivyo katika mambo yote lazima tukuwe na imani ama tumaini kwa.
Mm.
Sitaki kupoteza muda sana, lakini ukweli ni kwamba hata wakati ambapo tunaenda kutibu na wakati ambapo tumekuwa tukitibu, kuna mahali unaenda unapata kabisa huyo mtu hana imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukianza kumpea kipiten chako, sijui Epsom salt, unamfanyia hot water foot bath, umempea cinnamon, umeanza kumpea vitu tu na zikakataa kufanya kazi.
Mm.
Lakini kwa kumpea tumaini na kumuonyesha kwamba kuna Mungu ambaye anajali, huyo mtu anaanza kupona kutoka kwa akili yake hata kabla umpe dawa. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tumaini ni kitu cha muhimu sana ambacho nadhani kwamba kila wakati, hata kabla ya hata ukienda upate huna kitu chochote cha kusaidia huyo mgonjwa, angalau mpe tumaini kwa njia ya maombi, na mtu huyo atapata kuona yenyewe kuna maisha baada ya hapa. Amen.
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 Kwa hivyo hii haikuwa point sana kudwell, lakini wacha niweze kuongezea tu fungu moja, ni katika kitabu cha Mathayo 9 mstari wake ni wa 22. Hiki ni kisa ambacho cha yule mwanamke aliyekuwa na shinda ya damu kwa miaka 12. Hebu sikiza, anasema angalau nikiguza nguo yake Yesu nitaweza kupona. Je, Yesu anamjibu aje?
Yesu akageuka
Yesu anageuka baada ya kuguzwa nguo yake na akasikia kwamba nguvu zimemtoka. Yesu akageuka, akamuona, akamwambia, jipe moyo mkuu.
akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu,
Nani?
binti yangu, imani yako imekuponya.
Binti yangu. Kwa nini? Imani yako ime.
Kuponya.
Ponya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo isipokuwa kwamba natural remedies jinsi ambavyo tumeambiwa katika Biblia na Roho Nabii, isipokuwa kwamba tu tuzitumie, pia lazima tukuwe na imani. Amen.
Mhm.
Amen.
Amen.
Sijui kama inaeleweka, wacha nipeane mfano. Hata dawa za hospitali ambazo tunajua ukweli haziponyi, because they treat the symptoms not the disease. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Lakini kuna mtu ambaye anaamini nikienda hospitali fulani, hiyo hospitali wana dawa nzuri. Kwa hivyo huyo mtu hata kabla apewe dawa, hata akipewa dawa ambazo hazistahili, kwa sababu akili yake ina amani, huyo mtu huenda akapata kwamba anasema ameponyeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
By the way, hicho ndicho kinaponya. Mungu kwa huruma zake anaona kwamba huyu mtu anaamini na huyu mtu anamtumainikia Mungu na amefanya bidii yake. Mungu kwa neema zake anaruhusu kwamba mtu huyu ajihisi vyema. Sio kwamba kile ambacho amepata kupewa kweli kilikuwa kikifaa zaidi, lakini kwa sababu ako na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo kwa sababu tunajua imani hukuja kwa kulisikia na kulisikia nini?
Neno.
Na kutakuwa na kelele kelele, sijui mbona wakati mwingi nikifanya presentation kunakuwa na disturbances, lakini nilisoma quotation inasema Satan allows has studied the laboratories of nature and he uses them as far much as God can allow. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hiyo isikusumbue, nadhani tunasikizana, si ndio?
Mm.
Nitaongeza sauti tu kidogo. Sisemi kwamba mvua ni shetani, lakini nasema mara nyingine vitu huenda zikatokea na kukuwa ni disturbances ambazo labda hayakuwa mapenzi yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo nimesema ni Warumi, tunaweza tukafika pale kwa sababu ya haraka. Warumi 10 mstari wa 7. Warumi 10 mstari wa 7 inasema, basi imani huja kwa kulisikia na kusikia huja kwa kusikiza. Soma mwalimu.
Nasema hivi, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni?
Au unasoma kitabu kipi?
Warumi 10 mstari wa 7.
Mstari wa 17.
17.
Ndio.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo.
Basi imani huja, chanzo chake ni kusikia na huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa kusikia neno la Kristo.
Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo kuna kitu ambacho niko nacho, labda huenda tutakuwa na maoni mbalimbali, lakini mtaniruhusu niweze kukiwasilisha kwa sababu ndio muda ambao Mungu ametupea. Amen.
Amen.
Nimesalia na dakika kama ngapi? Nilisema nitatumia dakika 25.
Dakika kama ngapi?
10.
Hapana.
12.
Niko na dakika 14. Nilikuwa nimeangalia kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Niko na dakika ngapi? 14. Kwa hivyo nataka nitumie dakika kama takriban dakika 7 kueleza, dakika 7 kuuliza maswali. Amen.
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 Kwa hivyo kabla uhudumie mgonjwa ni vyema kuanzia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikuwa nataka, wacha tu nithibitishe hilo alafu tuende. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 38 mstari wake, utasoma tu wa kwanza mpaka wa sita kwa haraka tu kidogo. Hapa ni pale ambapo Isaya anatumwa kwa mfalme Hezekia. Anamwambia Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa sita, nenda umwambie Hezekia kwa hakika atakufa. Soma mwalimu wangu.
Basi
Hezekia tuone anachokifanya.
Biblia yasema hivi: siku hizo Hezekia aliugua,
Ndio. Siku hizo Hezekia aliugua,
akawa katika hatari ya kufa.
akawa katika hatari ya kufa.
Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako,
Na Isaya nabii mwana wa Amozi, ndio. Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako,
maana utakufa wala hutapona.
maana utakufa wala hutapona. Ndio.
Basi Hezekia akajigeuza,
Basi Hezekia akajigeuza,
akaelekeza uso wake ukutani,
akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akasema,
akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya, nakusihi, kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
kumbuka haya, asanti. Ndio.
Hezekia akalia sana sana.
Kwa hivyo jambo ambalo anafanya Hezekia ni kuomba. Anajigeuza, anaanza kumlilia nani? Mungu. Mungu alimponya. Alimponya, alimwambia achukue matawi ya tini. Tini ni fig tree. Alimwambia achukue matawi ya tini aweze kuweka katika vidonda zake na alipona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo the first step ya kuchukua uponyaji ni maombi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaeleweka kweli? Ndio maana nimeanzia na trust in, trust in.
God.
Sijui kama hiyo point inaeleweka. Kwa hivyo katika matibabu yote tutakayofanya, na leo tulikuwa tukiwa na practicals, kuna vile naona mazingira yamekuwa, sijui tutafanya nini, lakini tumeona kwamba jambo la kwanza, lakini labda ni Mungu anatupea muda ili tuspendi kuongea sana, kwa sababu hata tukitoka sasa hatuendi mahali, si ndio? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata dakika zangu huenda zikaongezeka. Kwa hivyo trust in God, kwa sababu tuko na imani kwa Mungu, kingine ni kuomba, si ndio? Endelea mwalimu wangu. Akajigeuza akaomba, akanyenyekea sana, ndipo Mungu anamjia Isaya anamwambia nini?
Mstari wa 4 yasema hivi: ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako,
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema nini? Ndio, asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako.
nimeyaona machozi yako.
Ndio.
Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Ndio. Asante, ubarikiwe. Kwa hivyo tunasoma anaongezewa 15 years ama miaka 15.
Mitano.
Lakini aliongezewa akiwa ameketi, baadaye alienda kuchukua matawi ya mtini. Kwa hivyo step number 1 ni kukua na imani kwa Mungu, na kukua imani kwa Mungu ni kumaanisha unaomba. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Sasa of course tunajua maombi, hufai kuomba uponyaji kwanza, unafaa kuomba kusamehewa dhambi kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo labda wacha tusome ile fungu. Sijui mbona dakika zangu zinakaa zitatosha. 103 verses 3 Zaburi. Alafu tuende Zaburi 103 mstari wa 3 inasema akusameaye makosa yako yote. Na pia ukisoma katika kitabu cha ambacho hatusomi sasa hizi tu, nitasema cha Kutoka 15 mstari wa 26 inasema iwapo tutatii amri za Mungu, magonjwa yale aliyowaangushia wa Misri hatatupea. Kwa hivyo Zaburi 103 mstari wa 3 inasema akusameaye makosa yako, maovu yako yote. Na soma mwalimu.
Pumzi ya Mwenyezi inasema hivi, akusamehe maovu yako yote,
Akusamee maovu yako yote, Akuponye magonjwa yako yote.
Magonjwa yako yote.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kusoma Biblia lazima tuiangalie kwa njia hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, mtu aende amfungulie ambaye anataka kujiunga na sisi. Ukisoma kama kwa mfano kitabu cha Yakobo ama James 4 verse 7 inasema, submit yourself to God. Resist the devil and he will flee from you.
You.
Ama jinyenyekeshe kwa Mungu, mpinge shetani naye atakukimbia. Niulize swali, ukimpinga shetani kama hujajinyenyekesha kwa Mungu, shetani atakukimbia?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Submit yourself to God, resist the devil and he will flee from you.
Mm.
Sasa if you resist the devil without submitting to God, will the Satan flee from you?
Mm.
So kuna condition ili tuombe uponyaji, tuanzie kwanza kuomba msamaha wa dhambi zetu. Nilitembea mahali ambapo kuna baridi nikashikwa na homa, si ndio? Lakini nilikuwa najua kunanyesha ama nilijua kuna baridi. Kwa hivyo kwanza nafaa kuomba Mungu nisamehe kwa sababu ya kutokuwa na akili, kuwa mpumbavu. Sikuweza kuvalia vile nilivyofaa kuvalia wakati ambao ulikuwa ukifaa. Hivyo basi Mungu nisamehe. Kisha jambo la pili tunasema Mungu Baba, naomba nisaidie niweze kuponyeka. Amina.
Amen.
Kwa hivyo nishamaliza hapo. Niko na dakika zenu sasa ndizo nimeanza kuzitumia, lakini mtaniruhusu tu tafadhali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha, tuomba nini? Maombi, si ndio? Si ndio?
Amen.
Tuanzie na kitabu cha Zaburi. Zaburi, mwalimu wangu fika haraka kidogo. Zaburi 95 mstari wa 6.
Nasema hivi:
Kuna mambo ambayo nataka tuweze kuelewa hapa.
Njoni tuabudu, tusujudu,
Njoni tuabudu. Okay. Kwa hivyo njoni tuabudu, tusujudu.
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Rudia.
Njoni tuabudu,
Njoni tuabudu, Tusujudu.
tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Rudia hiyo mwisho. Tupige.
Tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Kwa hivyo katika kuabudu Mungu, thibitisho ya kwamba tunaabudu Mungu ambaye tunamjua kama Mungu aliyetuumba ni kupiga magoti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba hiyo pointi ieleweke vizuri. Ni kufanya nini?
Piga magoti.
Kupiga magoti, bowing and kneeling down is the perfect nini ya kuonyesha kwamba tunaabudu Mungu aliyetuumba. Nithibitishe. Wacha tu ukisoma katika kitabu cha Danieli hiki hatusomi, nataka uanzie 3 kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Hapo wakati ambapo mfalme Nebukadneza anatengeneza sanamu, hakuwaambia abuduni hiyo sanamu mkiwa mmesimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba ieleweke. Hakuwaambia ketini muiabudu. Alisema nini? Inamisheni, bow thyself and worship it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo bowing and kneeling down is the surest ni ya kuonyesha mwenye unaabudu ni Mungu muumbaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nipeane fungu lingine katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza ama Wafalme wa Kwanza 8, fika hapo mwalimu wangu. 8 mstari wa 54. Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 54. 8 mstari wa 54 inasemaje mwalimu?
Nasema hivi: Hata ikawa Sulemani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo
Hata ikawa Suleimani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo
na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana,
na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka mbele hapo madhabahu ya Bwana.
hapo palipokuwa amepiga magoti, hapo alipokuwa amepiga magoti,
Rudia tena hapo.
alipokuwa amepiga magoti,
Kwa hivyo haya mambo yote tumeambiwa kwamba Suleimani alikuwa akifanya akiabudu Mungu, alikuwa amepiga.
magoti, magoti,
Magoti.
Kwa hivyo Suleimani pia yeye kwa hakika anathibitisha na anaamini kwamba njia bora ya kumwabudu Mungu na njia inayofaa zaidi ni kupiga.
magoti.
Magoti.
Asante. Tuende katika kitabu kingine, alafu nataka nitaruhusu maswali katika mambo ya Nyakati 6 verses 13. Mambo ya Nyakati.
First ama second?
Hiyo ni Chronicles 6 verses 13.
Wa kwanza ama wa pili?
Wa pili.
Wa pili.
Fika hapo 13.
6 verse.
Verse 13.
6 verses 3.
Verses 3. Biblia yasema hivi: Mfalme akageuza uso wake, akawabarikia mkutano wote wa Israeli, na mkutano wote wa Israeli wakasimama.
Ndio, soma mwalimu. Mfalme akageuza uso wake. Aha. Ndio.
Akasema, Bwana Mungu wa Israeli ahimidiwe, aliyenena kwa kinywa chake na baba yangu Daudi, akalitimiza kwa mikono yake, akasema, tangu siku ile nilipowatoa watu wangu katika nchi ya Misri, sikuchagua mji wowote wa kabila zote za Israeli ili kujenga nyumba.
Akasema, Bwana Mungu wa Israeli ahimidiwe. Aha. Asante, enda fungu la 13.
13 nasema hivi
Aha.
kwa mabano, maana Sulemani alikuwa amefanya mimbari ya shaba,
Inarudia tu tena, ehe.
urefu wake mikono 5 na upana wake mikono 5,
Unasoma Mambo ya Nyakati 2:6-13.
naam,
Tuendelee, maliza.
na kwenda juu kwake mikono 3, na kuisimamisha katikati ya hua. Akasimama juu yake, akapiga magoti mbele ya mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake kuelekea mbinguni.
Asante. Tunaona tena Suleimani anapiga magoti kama uabudu. Japo huenda ikawa yuko uabudu ambao unafaa, lakini Suleimani tena katika uabudu anapiga nini? Magoti. Wacha tu kwa sababu ya muda tusome katika fungu la mwisho katika kitabu cha ama katika Agano la Kale, na hili najua tunalijua sisi sote, Danieli 6 mstari wa 10. Danieli alikuwa akiomba mara tatu kwa siku, si ndio?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Alikuwa anaomba akiwa amesimama.
La.
Na wacha niseme ukweli, kwa sababu nataka kuruhusu maswali. Mungu anataka turudie katika mapito ya awali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Na ukweli ni kwamba iwapo tunaabudu Mungu kwa kweli, lazima tufanye kila kitu Mungu anachotuambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Danieli mwenyewe ananyenyekea. Unajua mimi nashangaa mara nyingine tunaenda kanisani na kosa cha kufanya. Kwa sababu na imagine, unajua Daniel was like a prime minister of his time, si ndio? Na anapiga magoti. Mimi ni nani? Hata kama ni kulala chini. Iwapo hiyo ndio njia ambayo inafurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijui kama naeleweka. Yeye kwa kunyenyekea mbele ya Mungu muumba mbingu, lazima tunyenyekee. Lazima tu ikiwa ukweli tunamwabudu tunachojua. Wacha tutasoma katika Roho Nabii tusikie katika kitabu kinaitwa Prayer. Soma mwalimu. Alafu tuende soma haraka kidogo.
Danieli 6 mstari wa 10.
Aha.
Hata Danieli alipojua kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Hata Danieli. Akaingia nyumbani mwake.
Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Kwa hivyo pia Danieli anafanya nini?
Piga magoti.
Anapiga magoti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kuabudu kwake. Katika kitabu cha Luka 22, hapa ni pale ambapo Yesu anaenda kuomba na wanafunzi wake. Niko karibu kumalizia. 22 mstari wa 41. Soma mwalimu.
Luka?
22 verses 41. Yesu si ndiye mfano mwema?
Naam. Biblia yasema hivi, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
Cha kurusha? Akapiga magoti akaomba nani? Unafikiria nani? Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu pia kwa njia ya kuomba
Magoti.
Magoti.
anapiga.
Magoti.
Mafungu ni mengi tu, lakini kwa sababu ya muda tusome pia Matendo ya Mitume 7 mstari wa 60, na pia kuna hiyo Matendo ya Mitume 9 mstari wa 40. Fika pale tuone wanafunzi walikuwa wakiabudu kivipi.
Mstari wa 60 nasema hivi, akapiga magoti akalia kwa sauti kuu,
Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana.
Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
Huyu ni Stefano wakati ambapo anapigwa mawe.
Akishasema haya akalala.
Sawa, tamaliza, enda kwa hiyo ingine. Kwa hivyo Stefano pia tunaona Stefano akifanya nini? Akipiga.
Akipiga magoti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba ieleweke hivi. Hapa ni Yesu, hapa ni nani? Hapa ni nani?
Yes.
Kwa hivyo soma 9 mstari wa 40 tuone huyo nani ni nani.
Hapa Yesu amepiga magoti. Hapa Daudi anatuambia tuende tukapiga magoti. Kuna jambo nataka lieleweke hapa. Hapa tunaona Danieli anapiga magoti. Hapa tunaona Suleimani. Suleimani ama mfalme Solomon. Kuna mambo nataka kuthibitisha hapa. Tuende mwalimu, kisha niruhusu maswali.
Mstari wa 40.
Ndio.
Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti.
Petro akawatoa nje wote. Akapiga nani?
Magoti.
Petro.
Petero. Akanena,
Aha.
akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena.
Akaomba. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo, unajua mbona nimeandika majina? Nimeandika Petro, nikaandika Stefano, nikaandika Yesu, nikaandika Daudi, Suleimani na Danieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tuanalyze kwanza. Kuna wafalme. Wafalme walifanya nini? Wafalme walifanya nini? Walipiga magoti, si ndio?
Naam.
Kuna watu kama nani? Wafalme ni kama Daudi na Suleimani, si ndio? Kuna manabii kina nani?
Daniel.
Daniel,
Kama Danieli, si ndio? Mifano tumeamua tuchukue moja moja, si ndio? Hapa kuna Daudi, kuna Suleimani, kuna hata Hezekia. Utakuja kugundua vile ambavyo aliomba alikuwa akipiga magoti. Kuna tatu, kuna Yesu, kuna nani?
Yes.
Na nne kuna Stefano ambao wanaitwa mitume.
Stefano,
Ambao wanaitwa nani?
Mitume,
Ambao wanaitwa, kuna Stefano na pia kuna Petro. Sitaki tuingie katika mifano mingi, lakini hawa kuna mitume, kuna Yesu na kuna manabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na hapa kuna wafalme. Kuna Bwana Yesu asifiwe.
Father. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko mtu mmoja kati yetu ambaye tunafaa kujiona tukiwa juu kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha nisiseme hivyo, lakini sasa tukisoma katika kitabu cha Waefeso, hapa ndipo nataka kumalizia hilo fundisho, nieleze jambo fulani kuhusu maswali. 2 mstari wa 20. Inasoma?
Nasema hivi,
Ndiyo, soma sasa.
mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Rudia.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Rudia tena.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na
Manabii, manabii,
nani na nani? Mitume na nani mwingine?
manabii. Naye Kristo Yesu mwenyewe
Naye Kristo Yesu mwenyewe jiwe kuu la pembeni.
ni jiwe kuu la pembeni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliandika wafalme, lakini wafalme pia mara nyingine Mungu aliwatumia kama manabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo je, manabii walipiga magoti? Walipiga magoti?
Ndio.
Mitume walipiga?
Ndio.
Yesu alipiga?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana naamini ijapokuwa jambo hili huenda ikawa tulijaribu ama halijakuwa likifanyika, the best attitude of prayer is always and will ever be kneeling down.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wacha tusome quotation katika Roho ya Unabii, alafu sasa nieleze kitu ambacho hatufai kufanya tukipiga magoti. Ndugu Westboard, tunasoma katika kitabu cha Prayer page 206 paragraph number 1. Donald, unaweza ukachukua simu uweze kutusomea.
Prayer.
Kitabu ni cha Prayer
Biblia wakati
206 paragraph ya kwanza.
inasema hivi ya kwamba both in public and private worship,
Inasema both in public and private,
Worship.
it is our privilege to bow our knees
It is our privilege to bow. Ikiwa ni mahali ambapo kuna watu wengi ama ni peke yetu, ni nafasi njema sana kwetu kwamba tuweze kunyenyekea kwa kupiga magoti.
before God when we offer our petitions to Him.
Before God we offer our petitions to.
To Him.
Kwa hivyo wakati ambapo tunaomba, iwe ni katika watu wengi ama ni katika peke yetu, tunafaa kufanya nini?
Kupiga magoti.
Kupiga magoti. Endelea.
Jesus, our example,
Yesu Kristo mfano wetu alipiga magoti na kuomba.
knelt down and prayed.
Hiyo inakoti kitabu cha Luka 22 verses 41 ambao tumesoma.
22:41. Of his disciples, it is recorded that they too kneeled down and prayed.
Wanafunzi wake pia tunaambiwa pia wao walipiga magoti na kuomba.
Kuomba. Paul declared, I bow my knees unto the Father of our Lord Jesus Christ. In confessing before God the sin of Israel,
Katika kutubu dhambi zake mbele ya Waisraeli, Ezra anapiga magoti.
Ezra knelt.
Hiyo ni kitabu gani?
Kitabu cha Ezra 9:5.
Ezra 9:5. Hiyo hatukuweza kuandika, hiyo iko katika kitabu cha Ezra 9:5 kwa manabii.
5. Daniel kneeled upon his knees 3 times a day.
Ezra 6 verses 5.
9 verses.
9:5.
9 verses 5. Daniel alipiga magoti.
Daniel kneeled upon his knees 3 times a day and prayed and gave thanks before his God.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niruhusu ni summarize. Sio kawaida yangu ku summarize quotation, lakini nimewapea chance enda usome hiyo chapter yote na ambayo inafuata. Inasema hivi. Tunaweza tukajiuliza kuomba kukisimama ilitoka wapi? Kwa sababu si tumeona imetoka kwa Biblia. Naomba Chris, kama uko na simu yako nitafutia pale ambapo a certain student from the university, from the Battle Creek, who stood to pray and then I commanded him aweze kupiga magoti. Kwa sababu mambo mengine yamekuja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuelewe kwamba shetani ameyaleta na tukayashika. Hatuelewi, hatuwezi tukatetea kwa Biblia. Chris, naomba nitafutie quotation iko katika prayer na pages ambazo ziko around. Kwa hivyo umefika? Iko katika prayer, just tuenda hapo prayer. Nadhani 206, hebu enda hiyo paragraph ambayo iko huko juu kidogo. Inasema kuna mwanafunzi fulani ambaye aliambiwa aombeshe Ellen G. White akiwepo. Akasimama akiwa anataka kuomba, Ellen White alimshota akamwambia shuka chini uweze kuabudu. Unajua kwa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wakati ambapo unaenda kwa mzazi kumuomba pesa, unamwambia mami, dadi, kwa unyenyekevu, alafu Mungu ndio unasimamia uombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutaweza kufika mahali. Wacha niweze, nataka kusummarize hiyo chapter kidogo. Kitu ambacho tufai kufanya tukifanya maombi, especially in public, angalia hapa. Angalia hapa tafadhali. Kitu ambacho tufai kufanya iwapo unaongoza kwa maombi, iwapo unafanya nini?
Naongoza kwa maombi.
You should not take too long. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And you should not alter meaningless ones. Unajua kuna watu wengine tunapoenda kuabudu, unaanza kudecorate. Unaanza kufanya nini?
Decorate.
Kutia mapambo maombi yako. Sema go straight to the point.
Point.
Kwa sababu iwapo utazidi, watu watachoka miguu, watu watachoka na hiyo maombi hata hawataona maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama Leonard umefika. Hata ungetafuta tu Battle Creek katika nini itakuonyesha hapo.
Natafuta bado.
Katika kitabu cha prayer Battle Creek tu.
Utai.
Ya, andika tu Battle Creek kama keyword kwa prayer.
Kuna hii 208.2.
Ya, ni hiyo, anzia hata hiyo 207 anzia.
Okay, 207 inasema hivi.
Asante, sikiza. Sasa tuko katika kitabu cha prayer 207, 208,
208.1 inasema, both in public and private worship, it is our duty to bow down upon our knees before God when we offer our petitions to Him.
Ndio.
This act shows our dependence upon God.
This act shows our dependence upon.
Upon God
Hebu niulize. These are they.
that we worship.
Hapa ndipo tuende verse 14, Revelation 14 verse 12 inasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu, hawa ndio wazishikao amri ya na ushuhuda wa Yesu, testimony of Jesus, si ndio?
Amri za Mungu Kristo.
Si ndio?
Yeah.
Aha, 12 verse 17 inasemaje? Ufunuo.
12 verse.
And he went, akaenda kupigana vita, 12 verse 17 Ufunuo inasema.
Joka akamkasirikia yule mwanamke,
Namalizia, naona muda umeenda,
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Ndio. Na aha. Asante. Nenda 14 verses 12.
14 verses 12, Biblia inasema hivi:
Baada ya watu ambao wanashinda mnyama, hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu
Na
Imani ya Kristo.
na imani ya Yesu.
imani Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
To show our dependence upon God, Christ our righteousness. Lazima tuweze kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo I feel that japo kuwa hatujawahi kuwa tukifanya hivyo, japo kuwa hatujakuwa tukifanya hivyo, ni wakati umefika ambapo tunafaa kuabudu Mungu katika njia inayofaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumalizia kitabu cha James 4 verse 17. Tunamaliza tu.
Hatukusoma ile ya kijana.
Oh yeah, tuko tumesoma sawa mwalimu. Malizia.
Inasema hivi ya kwamba where did Brother H obtain his education?
Dada White namshukuru kwamba hawezi huwa haweki jina waziwazi kwa sababu pia ya hataki kurekebisha mtu openly. Anakuandikia barua lakini ikipublishiwa inaandikwa H brother C, kama ni mimi Collins, letter to brother C, kama ni Jacqueline, letter to sister J.
J.
Sawa, sikiza. Where did huyu ambaye alikuwa amesimama ombesha watu wakiwa wamesimama anauliza where did? Ni kitabu cha Prayer 208 paragraph 2.
Prayer, yeah.
Aha.
Where did Brother H obtain his education?
Where did Brother H obtain his education?
At Battle Creek.
Eh?
Is it possible that with all the light that God has given to his people on the subject of reverence, that ministers, principals, and teachers in our school,
That ministers, principals, and teachers in our schools,
by precept and example, teach young men to stand erect in devotion as did the Pharisees?
Okay. Kwa hivyo Mafarisayo ndivyo walikuwa wakisimama. Hawakuwa wakinyenyekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana yule anaenda anasema huwa anatoa zaka na sadaka, mimi huwa nafunga. Kwa hivyo walikuwa wanajipea haki yao. Lakini huyo mtu alitoa wapi? Katika shule ambayo ilikuwa Battle which was the General Conference Center.
Creek,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm sorry to tell you, sio kila kitu ambacho kinatoka theology. Kitu ambacho hakitoki kwa Biblia, kwa hakika hakiwezi kuwa katika misingi yetu iwapo tutasimama katika siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kukaribisha maswali na kuongeza maswali yote na kuongeza. Leo tumeangalia trust in.
Trust in God.
Tuangalie, sijui kama kuna mtu ambaye ako na maswali. Sawa sawa, naona kuna watu ambao wameinua maswali. Tuanzie na Mary alafu Anthony.
Concerning Hezekiah, haukutuambia, mimi sikuona place imeandikwa. Okay, najua iko. Ni wapi imeandikwa alitumia whatever figs kumponya?
Okay, sawa. Ameuliza swali nzuri, ni wapi Hezekiah alitumia figs kuponya ama ni wapi alichukua matawi ya mtini? Hiyo najibu. Anthony, nauliza swali. Nani mwingine ako na swali?
Okay, mi yangu ni hivi. At times kama there kuna, it is important to pray even while walking. Ndio? That one is allowed.
Sure. Okay. Sawa, amefanya vizuri. Sijui kama kuna mwingine ako na swali. Ni kweli kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema jambo nzuri. Tuseme unasafiri, unafanya nini?
Nasafiri.
Uko safarini, labda uko kwa basi. Je, utafika mahali ukumbuke huku omba, uambie dereva asimamishe gari ushuke uende ukaombe?
No.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
14 11 verse number, naomba tuweze kuenda katika kitabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema tuende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11, mstari wake ni Wakorintho. Nadhani haya mafungu hapo tulikuwa tukihitaji tumeweza kuandika. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 14, kwa sababu ameuliza kweli ukitembea unaweza ukaomba.
Nne.
Ndio, ni kweli unaweza ukaomba ukitembea. Wakorintho 11 mstari wa 14 inasema, soma mwalimu.
Inasema hivi. Je, hayo maumbile yenyewe, okay.
Je,
Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
Kwa hivyo sikuwa nazungumzia kuhusu nywele, lakini nilikuwa nasemea maumbile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi ambavyo Mungu ameumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa katika safarini kweli, tumefika, nilikuwa unatembea unapiga magoti unaomba, tutakuwa hypocrites. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo ambalo nasemea ni kama tuko kanisani, tuko ibada, si ndio? Kanisani uko kwa safari, uko kwa mbio, unaona haya, mbona usipige magoti tuombe? Uko kwa nyumba yako, mbona usipige magoti unyenyekee kwa Mungu ambaye amekupea uhai? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika safari unaweza ukajipata katika safari ama unajipata katika harakati ambazo labda ni katika hata masomo. You can take your 5 minutes to communicate with God. Amen.
Amen.
Nani aliuliza ni wapi ambapo Hezekiah anachukua tawi ya mtini? Kitabu Isaya 38 ambapo tulisoma 21 na 22. Yule ambaye amefika anaweza akakusomea kwa lugha ya Kiswahili. Alichukua tini, majani ya tini, matawi. Hebu soma
Isaya 38
mstari wa 21.
21 inasema hivi.
Ndio.
Maana Isaya amesema, na watwae mkate wa tini,
Maana Isaya amesema, mkate wa tini, mkate wa Kiingereza inasema Kiingereza
tini.
Let them take a lump of figs.
A lump. Tini, tini kwa Kiswahili ama mtini ndio inaitwa fig. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lump of fig. Aha, and they do what? Malizia. Na watoe mkate wa tini
Wa tini, wakaweke juu ya jipu,
juu ya jipu. Aha.
Naye
Naye akapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niulize, Mungu alikuwa na uwezo wa kuambia Zakayo, nimekuongezea miaka 15 na umepona na ponyeke? Si alikuwa na huo uwezo?
Mm.
God is omnipotent, angeweza, lakini alisema go and take a lump of fig. Chukua natural remedy. Ni kama katika kitabu cha Yohana 9 anapeana, anampaka mate, anachanganya na mchanga, anamwambia nenda katika kisiwa cha Siloam uoge. Unajua nashukuru Mungu sana. Naaman nani?
Naaman.
Anaambiwa kuna mtu ambaye anaweza kuponya Elisha, si ndio?
Mm.
Akifika, si Elisha alikuwa amwambie nimekuponya?
Mm.
Lakini kwa sababu Mungu alitaka tuweze kusoma, nenda uoge katika mto Yordani mara 7. Ina make sense kwa mtu kwa kawaida kuoga mara 7?
No.
Najua anashukuru Mungu sana kwamba ametupia nafasi sisi kama Medical Mission. Kwa sababu unapea mtu activity chako. Na kosa hii unanipea kitu haina ladha na unamueleza imetoka kwa eucalyptus tree, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo huenda akaona ni kama umechanganyikiwa. Lakini hizo hizo kazi ndizo Mungu anazithibitisha na analeta uponyaji. Amen.
Amen.
Kwa sababu kama ungepewa kitu ambacho labda kinanunuliwa India ama mahali kwingi mbalimbali, ungechukua pesa zako ndizo zimekuponya, lakini Mungu anataka tuponyeke na vitu vya asili. Amen.
Amen.
Kwa hivyo akachukua na akapata kuponyeka. Sijui kama kuna swali lingine ama jambo la kuongeza ili tuweze kuendelea na kupeana nafasi. Thomas, swali. Kitu cha kuongeza? Okay, kama hakuna, Chris, jambo la kuongeza swali?
Kuongeza ni kusema kuwa
Ndio.
as we have studied trusting in the Lord.
Ndio.
Because everything we do, we have to trust in the Lord.
Kweli.
And as you read from the book of John 15, he's talking about the vine and the branches. And you say if we are connected with Christ, we can also have many things that he can deliver us from. That's why trusting the Lord. Of all the 8 rows of health, there are many of them, kuna zingine kuongeza, but he talked about only 8. There are others, but trusting in the Lord is key, is important other than everything there. Nashukuru sana we have started with the trusting in God.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natumai kwamba japo tumetumia muda mrefu lakini tumeelewa kitu. Amen.
Amen.
Naomba tuweze kunyenyekea tupate kuomba. Wanaume tunavua kofia tunapoomba. Tuombe. Mtakatifu Bwana Mungu, asante kwa kutupenda zaidi na kutujali. Umetupa mwanga huu kusudi Bwana tukaweze kuishi nao. Naomba Kristo shetani asije kutundanganya tena wala kutushikilia tukashindwa Bwana kufanya kazi yako. Umetuombea kwa hakika katika matibabu yote, la muhimu na jambo ambalo la kwanza zaidi ni kukuamini, na yote tunayoyafanya tusije tukachukua sifa kwetu, bali tukakuinue wewe. Zaidi ya yote umetufunza pia jinsi ya kuabudu, ni kunyenyekea kwa kupiga magoti, kwa kuwa wewe ndiye muumbaji. Kristo, wengi wetu hatujakuwa tukifanya hivyo tangu mwanzo. Lakini ombi langu ni kwamba japo watu wengine wasipoelewa, wacha sisi tukaweze kuishi katika misingi hii ili kukutukuza wewe. Hili ndilo ombi langu kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, tunaomba na kuamini.
Amen.
Mungu atubariki.